Kwa majina naitwa Manuel Yohana Sima, ni diwani kata Msisi, halmashauri ya wilaya Singida.
Hiyo angalau tuombe Mungu
Kwa kweli tumepokea taarifa ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi 2025 kwa mikono miwili.
huko hapo tashitangukaje
Taarifa hii imesheheni mambo mengi. Imeelezea idara ya afya, kilimo, mifugo, maendeleo ya jamii, miundombinu, mambo ya umeme na mambo mbalimbali ya huduma za jamii. Kwa kweli imekaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi tuiunge mkono na Mheshimiwa Rais aendelee kuleta miradi mbalimbali na tuitekeleze kwa muda.
Azee Kitomario, Mzee Kitomario, una jipya kwangu?
Na imani Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa 100% kwenye uchaguzi wote wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji na halmashauri za vijiji wote kwa 100% wataenda Chama cha Mapinduzi.
Ndio hizo nazitaka. Hizo ndio nazitaka hizo.
Kwa sababu miradi iliyotekelezwa ni kielelezo tosha kabisa cha utekelezaji wa huduma za jamii kwenye maeneo yetu.
Hapo nitakuelekeza. Ipi tutengeneze Kwa majina anaitwa Isa Juma Mwiru, diwani wa kata Ilongero. Leo hii tarehe 4 tulikuwa tunapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani iliyowasilishwa na Mheshimiwa DC Comrade Gondwe, taarifa ambayo imesheheni vitu vyote mahitaji ya wananchi wa Singida DC. Kiujumla taarifa ni nzuri ikizingatia upande wa maji, imeeleza vizuri nini kilichofanyika. Miradi zaidi ya mitano mikubwa imekamilika tayari na wananchi wanapata maji. Lakini ukienda kwenye TARURA imewasilishwa taarifa, barabara wilaya yetu hii sasa inafunguka kila kona, barabara ni nzuri, mapungufu ni ya kawaida na wako kazini na fedha ipo. Lakini ukienda upande wa miundombinu mingine kama afya, Mheshimiwa DC amewasilisha, sasa hivi tunapata huduma ya afya kona zote, jimbo lote, ukizingatia tuna hospitali ya wilaya ambayo inatoa huduma ya kutosha bila matatizo, bila shaka wanapata huduma wananchi wa jimbo la Singida kwa raha mustarehe, kitu ambacho hakikuwepo miaka mingi. Kwa sasa tunapata huduma hii ambayo inasimamiwa vizuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakishirikiana na viongozi wengine, bila kumwacha mheshimiwa mbunge wetu ambaye ndio mtu wa kwanza anayesimamia serikali, akiomba serikali na kuifuatilia, tumepata miradi yote. Hata leo DC amekiri kwamba tuna mbunge ambaye anafuatilia serikali ili tuweze kupata miradi kwa ajili ya wananchi wetu wa jimbo la Singida.
Mbunge huyo ni nani? Mtaje kwa jina.
Mbunge wa jimbo hili la Singida vijijini, sikulisema jina kwa sababu najua jina ni kubwa sana, Ramadhani Abedi Ighondo, kijana mahiri, umri mdogo, bado anahitaji muda, tunampa muda ili aweze kufanya kazi nzuri ndani ya jimbo letu la Singida vijijini.
Labda una yapi ya kusema kwa wananchi kupitia utekelezaji mkubwa wa ilani unaofanywa na Chama cha Mapinduzi?
Wananchi ni waombe tu kwa miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali ya CCM ni kuilinda miradi. Tukilinda miradi tutaendelea kupata huduma. Tusipoilinda miradi, wanaoumia ni sisi wananchi wenyewe.